Alright, alright. Ah, iko sawa sawa kabisa. Mafunzo maishani na Mama Taifa. Ah, asante sana kwa comments zako. Nimekuwa nikiendelea kuona comments zako, lakini kuna kitu ambacho pia nitaomba pale kwenye comments, hata na wewe share your experience, share mafunzo ambayo umejifunza maishani. Wacha tuweze kuchamkia jambo hili, kwa sababu ukijifunza moja na mimi nijifunze lingine, tunapo combine tunapata ya kwamba tunasonga mbele vizuri, kwa sababu katika ulimwengu wa leo hauwezi ukaishi pekee. Kuna mtu ambaye amejifunza kitu na mimi huenda nimejifunza kitu, nikuje nikwambie hapana, hapo hapanaenda hivi, na wewe ukuje uniambie hapana, hapo hapanaenda hivi. Yani tunasaidiana. Na maisha it's all about pia kujifunza na kusonga mbele tuna mambo ambayo umejifunza. Juzi nikawa nazungumza kuhusiana na weaknesses, nikasema ya kwamba kila mtu ako na weakness zake ama weakness yake. Hata pia mimi, hakuna mtu ambaye ni mkamilifu, hakuna. Kila mtu ana upungufu wake. Na nikasema hivi ya kwamba zoea ama jifunze kuishi na watu vile walivyo, kuishi na watu vile walivyo. Lakini pia kuna kitu ambacho nimejifunza maishani ya kwamba kando na mtu kuwa na weaknesses zake na udhaifu wake, kuna vile ambavyo mtu kama huyo usipomchunga unaweza ukamuua rahisi sana, ukaua morali yake, ukaua career yake, kwa sababu umekaa na yeye na unajua weaknesses zake. Sasa wewe badala ya umencourage ya kwamba wow, hapo umefanya vizuri, kitu ambacho una concentrate ni ile weakness yake, ile weakness yake. Kama ni mzazi, una concentrate na somo ambalo mtoto wako linamsumbua. Si ndio maana huwa ninakwambia angalia hesabu, angalia science, angalia umeshindwa na kufanya vizuri, umeshindwa na kuandika composition vizuri. Yaani hakuna siku moja utamwambia hey, na hii subject umefanya vizuri, endelea hivyo hivyo tu. Yaani unajaribu kumencourage. Kila wakati wewe utagonga tu pale ambapo ni pabaya, pale ambapo na by the way nimejifunza hivi ya ukiishi kama unaambia mtu ya kwamba haya ndio makosa yako, kila wakati unamuonesha makosa yake, makosa yake. Wakati anafanya kitu kizuri, hata hakuna wakati utamshangilia umwambie hey, kudos, leo nayo umefanya vizuri. Na of course ukiambiwa hivyo pia na wewe unafurahia. Kila wakati utaconcentrate na hako ka weakness. Ndio maana huwa ninakwambia hivi, ndio maana huwa ninakwambia we hauwezi, ndio maana huwa sitaki uongee mbele ya mkutano kwa sababu we hujui kuongea, ndio maana huwa sipendi kukutuma kwa sababu nikikutuma unatembea hivi, ndio maana uko hivi na hivi, na ndio maana huwa ninakwambia. Unaona sasa unamuua jamani, ukiconcentrate na weakness ya mtu. Hata wewe mwenyewe the moment utaanza tu kuconcentrate kwa weakness yako, hakuna kitu kizuri unaona katika maisha yako, unaanza kujiua. Anza kuona kitu kizuri kwa maisha ya watu. Hata wewe mwenyewe anza kuona kitu kizuri. Usiconcentrate na weaknesses za watu. Encourage them na mambo mazuri, mambo positive.